Father, asante sana kwa kuniombea. Na unaniombea the last Sunday ya kutafuta kura. Na nimesikia kwa njia fulani hayo maombi imefika na imewekwa tick huko juu. Si ni kweli? Si ndio? Tuongezane, tuongee maneno ya sio ya Embu County, tuongee maneno ya Makima. Unajua sababu? Makima ndio imeachwa nyuma kabisa. Lazima tuwe na suluhisho ya Makima Ward. Ya Makima, sitaki kuongea mengi. Nimeonja, nimeenda hata huko Mrukuzi tulifika, nikauliza mnaendanga hospitali hapa wapi? Wakaniambia ilianzishwa ikaachwa. Kwa hivyo watu wakiwa wagonjwa hakuna mtu anajua kama wanakufa au anaenda wapi. Si ni shida ni mingi. Sitaki kutumia hii kanisa kuwaete mashinda za Makima ni nyingi, kwa sababu naambia watu kila mwaka nitakuwa nikipatia ward, kila ward barabara moja ya kuweka lami. Sasa ukienda Makima utaanza wapi? Utaishia wapi? Kwa sababu kama kila mahali mshaona lami mita 1, hiyo ni lami. Maji mko nayo? Maji iko. Sasa leo hakuna maji, hakuna. Mko na nini? Hospitali hakuna, dawa hakuna, iko nini? Eh? Ale hiyo mi nasema najua sio Makima peke yake. The whole of Mbeere, Mbeere North, Mbeere South imekuwa ikipata 12% ya development budget. 88% msiniulize inaenda anga wapi, kuna mahali inaenda. 88% watu wa Mbeere, Mbeere North, Mbeere South 12%. Hiyo imefika mwisho. Tuseme ukweli, hakuna maana ya kuongea ati vibaya, ati fulani alifanya vibaya. Hakuna haja. Tuangalie mbele, tusahau yaliyopita. Si tuele, si ni kweli? Riwe fakoro ati twahota kwingatwa. Ũngĩgata mũndũ waciarirwe gũkũ, ũtũrĩte gũkũ, athiĩ kũ? Ataenda wapi? Hakuna mtu atahama. Mungu awabariki.
Mimi ningetaka tu kuomba kitu kimoja kama kanisa. Tuvoye, tuombe. Tuombe sababu hii uchaguzi tunataka amani kwa nchi yetu ya Kenya, kwa kaunti yetu ya Embu, na tuvoye Mwĩai atunenge atongoi aseo, atongoi matwendete na atongoi mena bata na nthi itu. Ti sawa? Na hao viongozi sababu wameongea na nyinyi, mumewasikiza, mumesikiza sera na mweando oe. Mnajua wale wanamaanisha ile wanasema na tunajua wale wanasema tu sababu ya kusema. Si ni kweli?
Tuchague kiongozi ambaye ata sisi pande ile ingine tumeangalia na tunasema tutachagua Lenny Maxwell Kivuti kama governor. Ndise kana ko mweneno mwiasio nito munenga kura. Father Makau, asante sana kwa nafasi hii, tumeshukuru na tuendelee kuomba. Hii mwisho ya campaign hii wiki, a lot can happen, si ni kweli? Tuombe tuwe na uchaguzi mzuri. Mungu awabariki.